Sasa tuelekee kaunti ya Mombasa ambapo wakazi wa Mtwapa wanaandaa matembezi ili kuhamasisha raia wengine kuhusiana na utunzaji wa mazingira. Mji wa Mtwapa ni baadhi tu ya miji inayokuwa kwa kasi, ila usafi wa mazingira umekuwa changamoto. Francis Mtalaki, na kuona umejumuika pamoja na wanafunzi na pia kwa ujumla tu wakazi. Hamasisho hasa ni kuhusiana na kuweza kunadhifisha mazingira aina gani?
Naam, Nimrod, ni kweli kwamba leo nimeweza kutangamana na baadhi ya wanafunzi kutoka shule mbalimbali katika kaunti hii ya Kilifi. Maanake kaunti ya Mombasa na Kilifi ziko karibu, na unapofika katika eneo la Mtwapa basi ni kaunti ya Kilifi. Wanasema kwamba mji wa Mtwapa unakuwa kwa kasi kubwa zaidi na kimapato pia unasaidia serikali ya kaunti ya Kilifi kuweza kukusanya zaidi ya bilioni 1 kila mwaka. Lakini ukiangalia kimazingira, eneo hili limekuwa likichafuliwa sana, na hususan katika maeneo mengi tu ambayo ni yapo mjini hapa katika eneo hili la Mtwapa. Na kando na hiyo pia katika maeneo ya fuo za bahari pia ambapo watalii huja, Wakenya kutoka tabaka mbalimbali ambao hutembelea eneo hili huja katika kuweza kujivinjari tu katika maeneo ya fuo za Bahari Hindi. Na wanasema kwamba iwapo basi kutawekwa mikakati, wakazi waweze kuhamasishwa kuhusiana na kuweza kuweka jiji hili safi, basi Mtwapa huenda ikapokea pia watalii zaidi, na pia katika mapato pia kuweza kuongeza mapato yake, na hususan pia kwa kimaendeleo waweze kuwa ni mji ambao ni msafi kabisa. Lakini nipo na baadhi ya viongozi hapa, mmoja wapo ni mwakilishi wa eneo hili. Tueleze labda mbona mkaandaa hamasisho hili?
Hamasisho hili ni la kubadilisha mazingira ya mji wa Shimo la Tewa. Kwanza kabisa mji wa Shimo la Tewa biashara zake ni masaa 24, wafanyi biashara ni wengi na tunafurahi kwa sababu wafanyi biashara ni wengi. Lakini tumekuja kugundua kwamba mazingira yetu ni machafu, ndiposa watu wa NEMA na Department Environment ya Kilifi wakaamua kushirikana kwa pamoja ili kubadilisha mazingira ya mji huu wa Shimo la Tewa, ambao huu ndio mji mkubwa kabisa katika jimbo hili la Kilifi. Na kwa sababu ya biashara na afya yetu tukaonelea ni vyema ya kwamba sisi kama serikali ya kaunti kupitia mstahiki Gavana Kingi na wizara yetu ya masuala ya mazingira, tukaona tuje pamoja ili tukaweze kufanya kazi hii, kuhamasisha wananchi wetu mahali kwa kumwaga takataka, ni jinsi gani tutatumia ama ni njia gani ambayo tutatumia kumwaga takataka, na pili pia wale wenye vilabu, kwa sababu tunaona tuko na clubs ambazo watu wanapiga mziki kwa sauti ya juu ambayo ina affect pia watu wengine, watalii ambao wakija maeneo haya inakuwa ni ngumu watu kufanya biashara zao zingine ama kufanya mikutano yao kwa sababu ya kelele ambazo zinafanywa hapa na wafanyabiashara ambao wanapiga mziki kwa sauti ya juu.
Alafu pia katika ukizungumzia masuala ya biashara na hususan umesema waendeshaji vilabu mumepata kuwahusisha na wanasema nini?
Kwanza kabisa huu ni mwanzo mpya na tuko na mikakati ya kuhusishana sote kikamilifu. Ya leo ya kwamba ni kuambiana kwamba tunapanga programu ya jimbo la Kilifi na itaanza na hapa Shimo la Tewa kuanzia wiki ijayo. Na kwa sababu mipango yote itaanzia Shimo la Tewa kuanzia wiki ijayo, hii leo ni kuhamasisha kwamba serikali yenyewe inakuja na iko tayari kufanya kazi, na hata barua tumeanza kutengeneza ili kuinvite stakeholders wote ambao wako katika ward hii ya Shimo la Tewa.
Wakusanyaji taka ni serikali ya kaunti ya Kilifi. Ni vipi mtakuweza kuweka mikakati ama mipango kuona kwamba mwananchi pia ameweza kupata mahala pa kutupa taka? Manake hapa nikiangalia kwenye barabara nyingi ni vigumu kuweza kupata maeneo ya kutupa taka.
Kwa sababu watu wame encroach kwa barabara, inakuwa vigumu mahali kwa kupata kwa kutupa takataka. Lakini serikali ya kaunti last financial year tulinunua containers za kuweka takataka ili watu wetu wakaweze kutumbukiza ule uchafu ndani ya zile container. Lakini tumekuja kugundua kwamba hakuja kuwa na hamasisho la kutosha, ndiposa tukapanga program ya kufanya zoning ya kwamba kuhakikisha kila mahali kutakuwa na container zake na wananchi watahamasishwa kikamilifu ili wakaweze kurusha takataka mahali kwa hizo container.
Alafu pia kuna maeneo ya ufuo wa Bahari Hindi pia. Watalii wengi wanakuja, wakazi wengi weekend utawapata wamekaa pale, lakini wanachafua pia mazingira. Nyinyi kama viongozi ni kipi ambacho mnafanya kuhakikisha kwamba fuo za Bahari Hindi ni safi na watalii wanaopita hapa, kwa wengine wamepita sasa hivi, waweze kuona kwamba mandhari ni nzuri?
Kwanza kabisa nafikiri kama nilivyokueleza ndugu Mtalaki ni kwamba hii siku ya leo ni siku ya kuhamasishana. Mambo ya mazingira yamekuwa mara kwa mara, lakini hayajawahi kuenda katika ward level.
That's why we as the county government of Kilifi, we have decided tuende chini kwa grassroots kuhakikisha kwamba huu ujumbe unamfikia mwananchi wa kawaida, ajue ya kwamba ni jukumu lake na ni jukumu la serikali. Wakati serikali itakuonyesha mahali ya kwamba hapa ndio mahali kwa kumwaga taka, wewe nawe kama mwananchi, kama mwekezaji ukajukumike na kuchukua nafasi hiyo, jua kwamba hapa ndio mahali mimi nafaa kurusha takataka, wala si mahali popote. Na ikiwa ni mtu ambaye yuko na klabu yake ambayo inaenda overnight, kwa sababu mtu hapa kazi ni masaa 24, wajua kwamba pia mziki wangu lazima uwe na limit. That's why tuko na watu wa NEMA ambao nao pia tunasaidiana nao, tuko na watu wa environment wa department, tusaidiane sote kwa pamoja, kwa sababu hili ni jukumu letu sisi kama wananchi na jukumu letu kama viongozi.
Asante sana. Naam, jukumu la viongozi, jukumu kwa kila mkazi wa Mtwapa, na jinsi alivyoweza kusema kwamba ni hamasisho kwa kila mmoja kuhakikisha kwamba utakapopita katika maeneo kama haya basi huwezi kutupa taka, manake utakapotupa taka inamaanisha kwamba pia wewe kama mkazi unachafua mazingira, alafu pia unawapa wakati mgumu maafisa ambao wanapaswa kuchukua ile taka, na hasa katika maeneo haya na pia ufuo wa bahari Hindi, manake katika maeneo haya ya pwani utalii ndio kitega uchumi muhimu ambacho wengi hutegemea. Mkate wao wa siku unatoka pale. Endapo basi utachafua mazingira, itakuwa ni njia moja tu ya kuweza kuona kwamba ule uchumi wa eneo hili unaathirika pakubwa. Ni hayo kwa sasa Nimrod, na jinsi unavyoona pia maafisa wa polisi pia wako hapa, wameweza kushiriki katika eneo hili, na pia wakazi pia wanazidi kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea katika eneo hili la Mtwapa, na hususan hamasisho la kuweza kuhakikisha kwamba kumekuwa na usafi, kwani kwa sasa basi wengi wanasema kwamba japo Mtwapa inakuwa, lakini kimazingira bado iko nyuma.